Karibu Tanga.
Mimi nafurahi sana kuona.
Karibu Tanga bwana.
Haya.
Shalifani mgeni wetu bwana huyu.
Sasa.
Bwana katoka Mtwara, ni mshabiki wangu sana na yeye pia anaitwa Mwakinyo huko na ana ndoto pia za kuwa bondia mkubwa.
Mm. Oh ya. Eh.
Kwa hiyo niliongea naye kwenye simu kama miezi miwili iliyopita hivi, kaniambia anataka kuja kuniona, nikamwambia mimi sina jimu ya kufanya mazoezi, kwa hiyo siwezi kusimamia vijana.
Sasa. Eh.
Jana nimepokea simu yake, kafika Tanga na siku ya tatu na amelala hotelini najilipia mwenyewe, lakini lengo lilikuwa anione na kesho anaondoka. Sasa nikaona sio hekima aondoke kama hatuja kuonana, lakini pia naona kanionyesha ana moyo mkubwa sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya hivyo, umeelewa?
Sio vizuri.
Sasa mimi mwanangu, nakutakia kila laheri kwenye safari yako na Mungu atakusaidia sana. Na hapa nimekuja na vitu nataka kusupport. Hizi ni jezi utavaa wakati ukiwa na pambano lolote. Mwanangu, utaiwakilisha Mogadishu kwa ajili yako, na hizi ni ring boot utavaa kwa ajili ya pambano lolote utakalopata, na nafikiri utatunza kwa niaba yangu, na hizi gloves utafanyia mazoezi, na Mungu akipenda inshallah ndani ya mwaka huu utakuwa na ratiba ya kuja Mtwara huko kutembelea jimu yenu mwanangu.
Sasa.
Chukua begi hili, ingiza vifaa vyako hapa.
Shukrani sana.
Funika babu yako.
Ah,
Baba, Mungu akubariki sana.
haina shida baba.
Mungu atakusaidia sana na utafika mbali, utaweza kuyafikia malengo yako. Sababu Shalifani sio jambo dogo, katoka mbali sana jamaa na kafanya kitu kikubwa sana.
Mm.
Kwa hivyo Mungu atakubariki mwanangu. Zuia begi hilo, nifikishie salamu kwa kocha wako Mtwara.
Nami nitamwambia nikiona na sio wa Mogadishu.
Mungu akipenda mtaibuka mwanangu. Mpigie simu niongee naye. Mpigie simu.